Niwe muwazi, katika michuano iliyomalizika ya Kombe la Dunia ya mwaka wa 2022 iliyofanyika pale nchini Qatar, mmoja ya mchezaji ambaye aliweza kunivutia zaidi ni mchezaji ambaye alikuwa akichezea katika timu ya taifa ya Morocco. Huyu si mwingine ni Sofyan Amrabat, hata nguli wa kusakata kandanda kutoka pale nchini Croatia, Luka Modric. Baada ya mchezo wa mshindi wa tatu, alimfuata Sofyan Amrabat na kumwambia kwamba anastahili kuwa kiungo bora michuano hiyo kulingana na uwezo mkubwa ambao aliweza kuonyesha katika michuano hiyo. Na baada ya Kombe la Dunia, Sofyan Amrabat aliweza kutakiwa na timu mbalimbali, lakini klabu ya Fiorentina ambayo anachezea kwa sasa hawakutaka kuweza kumuuza. Twende sote tuweze kuiangaza historia ya Sofyan Amrabat, moja ya kiungo bora kweli kweli. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Sofyan Amrabat alizaliwa mnamo tarehe 21 Agasti ya mwaka wa 1996. Alizaliwa pale Huizen nchini Uholanzi. Baba yake ni raia kutoka pale nchini Morocco ambaye anafahamika kwa jina la Mohamed Amrabat, na mama yake ni raia wa pale pale nchini Uholanzi. Hivyo Amrabat alifuata asili ya baba yake mzazi kutoka katika nchi ya Morocco. Amrabat alikuwa akiweza kujifunza kucheza kandanda kutoka kwa kaka yake mkubwa ambaye alifahamika kwa jina la Nurdin, ambapo wawili hawa walipenda sana kuweza kusakata kandanda. Hata wazazi wao waliweza kuwasapoti vijana wao ili waje kuwa wachezaji wakubwa. Hivyo basi Amrabat aliweza kuzidisha zaidi juhudi katika soka na kufikia mnamo mwaka wa 2007 Sofyan Amrabat alipata fursa ya kwenda kufanya majaribio katika klabu ya Utrecht ya pale pale nchini Uholanzi. Katika majaribio hayo alifuzu na akaanza kuchezea katika klabu ya Utrecht tangu mnamo mwaka wa 2007 akiwa na miaka 11 mpaka mwaka wa 2014 alipoweza kupandishwa katika timu ya wakubwa, ambapo alicheza katika timu ya wakubwa ya Utrecht mpaka mwaka wa 2017 akaweza kusajiliwa na klabu kongwe na bora pale nchini Uholanzi, Feyenoord, ambapo alicheza hapo kwa msimu mmoja tu. Klabu kutoka pale nchini Ubelgiji ama Belgium, klabu ambayo inafahamika kwa jina la Club Brugge iliweza kumsajili mkali bwana Amrabat, na hapo Amrabat alikwenda moja kwa moja mpaka pale nchini Ubelgiji kutumikia klabu hiyo. Alicheza katika klabu ya Club Brugge mpaka mnamo mwaka wa 2020 akatolewa kwa mkopo katika klabu ya Verona ya pale nchini Italia, ambapo alicheza kwa kiwango bora kweli kweli mpaka klabu ya Fiorentina iliweza kubisha hodi katika klabu ya Club Brugge na kuweza kuzungumza nao kuhusiana na Amrabat. Hivyo Club Brugge ikawaruhusu moja kwa moja waweze kumnunua mchezaji huyo Sofyan Amrabat, na hapo ndio ilikuwa safari yake ya mafanikio, kwa sababu akiwa Fiorentina aliweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli, kitu ambacho kiliweza kumvutia kocha wa timu yake taifa ya Morocco ambaye anafahamika kwa jina la Walid Regragui, akamwita na akaenda akacheza katika timu ya taifa ya Morocco ya wakubwa. Lakini hapo awali mnamo mwaka wa 2010 aliweza kucheza katika timu ya taifa ya Uholanzi chini ya umri wa miaka 15, na baadaye mnamo mwaka wa 2013 alicheza timu ya taifa ya Morocco chini ya umri wa miaka 17, na kisha akacheza timu ya taifa ya Morocco ya wakubwa tangu mnamo mwaka 2017 na mwaka 2022 alijumuishwa katika timu ya taifa ya Morocco ambayo ilikwenda kushiriki michuano ya Kombe la Dunia pale nchini Qatar na wakaibuka washindi wanne. Hivyo aliweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli, na vilabu mbalimbali duniani vilianza kuwania saini yake, lakini klabu ya Fiorentina ilikataa katakata kuweza kumuuza mkali bwana Sofyan Amrabat. Hiyo ndio historia fupi ya kiungo bora Sofyan Amrabat, kiungo ambaye alinyoshewa mikono na Lucas Modric na kuamini kwamba anapaswa kuwa kiungo bora michuano ya Kombe la Dunia ya mwaka wa 2022. Je, wewe unaungana na alichokisema Modric au ulikuwa na kiungo wako bora ambaye ulimtazama vyema katika michuano ya Kombe la Dunia? Niandikie hapo sehemu ya comment. Lakini kwa upande wangu naungana na nguli Luka Modric. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.